Lako litukuzwe, ufalme wako uje katika maisha yetu. Asante kwa sababu Bwana umeendelea kuthibitisha kwamba wewe ndiye unayetutunza na kutuhudumia, na tukiwepo hapa ni mashuhuda wa utunzaji wako. Tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, amen. Jana tuliangalia jambo lingine zuri, jambo la pekee kabisa la uhusiano uliopo kati ya mwanadamu na Mungu, na tuliona mambo mengi mazuri kwamba Mungu yeye, sisi ni watoto wake kwanza kwa kutuumba, lakini pia sisi ni wake kwa kutukomboa. Kwa hivyo yeye ana madai mawili kwetu, ametuumba na kisha ametukomboa. Na tuliona kwamba kwa sababu ametuumba na kutukomboa, basi hayuko kiumbe mwingine yeyote duniani wala popote pale ambaye anaweza kudai umiliki wetu isipokuwa ambalo inatoka katika kitabu kile cha Mathayo 22:37-40. Ni sehemu ya pili ya somo la jana kama nilivyowaambia. Mathayo 22. Wale ambao mna Biblia mnaweza mkazifungua. Mathayo 22:37 mpaka 38. Wakati wanamuuliza amri kuu, aliwaambia katika aya ile ya 37, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote Na hoja yao ni hii kwamba hizi amri mbili tulizonazo za upendo ndizo zilizobaki. Lakini pale chini Yesu anasema amri hizi mbili za upendo zinategemea Torati yote na manabii. Kwa hivyo amri zile 10 zote zimewekwa katika makundi mawili. Jana tuliona kundi la kwanza, amri ya kwanza mpaka amri ya 4. Na leo tunaona amri ya 5 mpaka amri ya 10. Amri hizi mbili zote zimejengwa katika amri 10. Ni kwamba zimekatwa mara mbili, uhusiano wa mwanadamu na Mungu na uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu akaumba na ulimwengu, hakuumba tu kwa ajili ya kuonesha utukufu wake, bali aliumba kwa ajili ya kuonesha mahusiano. Alitaka tuhusiane kila kitu kwa sura yake, kwa pumzi yake, dunia ni yake, Sabato ni yake. Vyote hivi ni ishara ya muumbaji wetu ambavyo vinaonesha uhusiano wetu na yeye, uhusiano wetu sisi kwa sisi. Katika miji hii iliyo bize sana, ni rahisi kusahauliana. Naomba niwape changamoto kidogo hapa. Ni wangapi ambao asubuhi walipoamka, kwa sababu kila mmoja ana jirani, kuna mtu anaishi kisiwani hapa? Lazima, hakuna anayeishi amezungukwa na maji, hakuna. Ni nani ambaye leo amekumbuka asubuhi akamsalimia jirani yake wakati anaenda kazini, akamgongea au vyovyote vile, lakini amepata mawasiliano na jirani yake leo kwamba anaendeleaje na hivi na hivi kati yetu? Hebu naomba nione mikono. Nyosheni kwa imani. Nyosheni kwa imani. Okay, naona sio wachache. Sio wachache. Lakini wako ambao mpaka sasa hivi haujui jirani yako ameamka, haujui jirani yako hajaweza kuamka, haujui anaumwa. Tunatembea na ile kauli ambayo ulimwengu umetufundisha, kila mtu ajali mambo yake mwenyewe. Mind your own business. Usijali mambo ya watu wengine.
Jali mambo yako mwenyewe. Lakini ni uongo, kwa sababu katika dunia hii hakuna mtu ambaye anaishi kwa ajili yake mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya mambo yake mwenyewe. Kazi ambazo tunaenda kufanya, wangapi ambao leo shughuli ambazo umefanya ni za kwenu wenyewe? Ninyi ndio waanzilishi wa kazi hizo. Hebu tukutane hewani. Pale ulipokuwa ofisini, wewe ndio bosi mwenyewe, umeianzisha peke yako. Yupo hapa? Naona simuoni. Kama umeanzisha, kuna partners, ndio? Kuna mtu mko naye. Wengine ndio kabisa mmeajiriwa kwenye kampuni za wengine, na wale nao walipoanzisha, ninyi mkiacha haziwezi kuendelea. Maisha yetu sisi tumeshikamana, tunategemeana, kila mmoja ni muhimu. Kwa hivyo tumeumbwa kwa ajili ya kuhusiana. Hata wale wanaosema mimi ninajali mambo yangu mwenyewe ni uongo. Hata nguo tulizovaa leo hii tumevaa kwa ajili ya watu wengine. Mkiwa nyumbani hamwezi kupendeza hivi. Mkiwa nyumbani kuna nguo za nyumbani ambazo unavaa tu vitu havieleweki. Lakini unapotoka kwenda kazini, unaenda kukutana na watu wengine, unavaa nguo sio kwa sababu yako, na unapovaa kichwani unasema sijui wataona nimependeza au vipi. Na sisi kwa kukutia moyo tukikutana, kwa sababu tunajua struggle uliofanya kwa ajili ya kutafuta nguo nzuri, tunakutia moyo kukwambia kwamba umependeza. Haleluya. Kwa sababu haikuwa rahisi kujiridhisha kutoka na kwenda, ni kwa ajili ya watu wengine. Kila tunachofanya ni kwa ajili ya watu wengine. Viatu ulivyovaa hivyo hukuvivaa ukiwa nyumbani. Umeshinda tu nyumbani pale, huwezi kuvaa hivyo viatu. Kuna ndala hizo mayeboyebo ulivaa. Lakini ukitaka kutoka umetafuta kiatu kizuri ukavaa. Hata mafuta hayo uliyopaka, ukupaka kama unashinda nyumbani. Hata nywele ulizochana ukaziweka vizuri, ukufanya hivyo wakati unashinda nyumbani. Ukiwa nyumbani kuna jinsi ulivyo, na ukija kuna jinsi unavyokuwa, kwa sababu ya watu wengine. Kwa hiyo hakuna mtu anayefanya mambo yake mwenyewe. Amri ya 5 mpaka amri ya 10 zinatuonyesha kwamba sisi ni mawakili wa uhusiano wa sisi kwa sisi, tunategemeana. Hakuna asiye muhimu. Hata hapa kanisani kuna baadhi ya nafasi tunadhani ndizo muhimu zaidi, ndio? Hata mnapokuja hapa, yule katibu wa baraza la uchaguzi mwaka jana tu hapo mwishoni, nafikiri ndio mmefanya uchaguzi, anaposoma yale majina ya mapendekezo, mara nyingi sana tunatamani kujua mzee wa kanisa ni nani. Ndio, tunatamani kujua mzee wa kanisa mwaka huu ni nani, amerudia yule yule au amekuja mwingine? Mambo mengi mengi hapo. Tunafikiri ya kwamba mzee wa kanisa ndiye muhimu. Tunafikiri ya kwamba huyu shemasi mkuu ndiye muhimu zaidi. Lakini hebu fikirini na ujenzi unaoendelea hapa. Alafu mashemasi siku hiyo wakasema, wale mashemasi wale wakasema, na sisi mnatuona sisi kazi yetu sio muhimu, kazi muhimu ni ya wazee, wasiorganize usafi wowote. Ujenzi unaendelea hapa, vumbi linaendelea kumwagika. Tunaingia Sabato hapa asubuhi, wiki nzima vumbi limeingia, hakuna aliyefuta kabisa. Tunaingia na suti zetu, tumependeza, wazee wa kanisa, wahazini, viongozi wa uwakili, vyeo vikubwa vikubwa. Kingine ni kipi nimekisahau? Vyeo vikubwa, mkuu wa majengo. Mkuu wa majengo ni mkubwa sana, hasa hapa kwa sababu mradi huu ni mkubwa sana. Viongozi wakubwa wakubwa, mzee kiongozi, karani wa kanisa, bosi huyu wa kanisa, mhazini wa kanisa, huyu ni mkubwa, mhazini wa kanisa. Wanaingia wamependeza, wanafika wanakuta kanisa halieleweki, kanisa ni chafu kuanzia chini kwenye viti, hapa kwenye pulpit, kila mahali ni vumbi tupu. Pale ndipo tunagundua ya kwamba hata mzee wa kanisa kiongozi mwenyewe hana umuhimu kumzidi yule shemasi anayehakikisha mazingira ya kanisa ni mazuri. Haleluya. Tunategemeana. Hakuna ambaye ni muhimu zaidi kuliko wengine. Sisi wote tunaingiliana, tunategemeana.
Kazi ya kila mmoja hapa kanisani ni ya muhimu, kwa sababu Mungu ameiruhusu aifanye kwa wakati huo. Na ndiyo maana mtu ambaye anajua maana ya mahusiano ambayo Mungu alianzisha kama nyanja ya muhimu ya uwakili hawezi kugombania uongozi. Hawezi kusema mwaka jana nilikuwa shemasi mkuu, mwaka huu mmenipa kuwa bawabu, mmenionaje? Hawezi kusema hivyo. Na kwanza bawabu, kazi ambayo mimi naipenda sana, nafikiri ningeifanya bila kuchoka kama ingekuwa inaruhusiwa, ni ubawabu, kupokea wageni. Haleluya! Kupokea wageni, sijajua marafiki zangu, kuna Wakuria hapa? Hakuna Mkuria hata mmoja? Sasa hii kanisa Mkuria kabisa hakuna hapa. Sasa kanisa halina Mkuria, mmekwama wapi ndugu zangu? Kanisa natakiwa liwe na Mkuria kwa sababu imani kule imefika zamani, wa Kuajita wawepo, Wapare wawepo, tunashangaa Wandengereko wasipokuwepo, sawa, lakini Wasukuma wawepo, Waha wawepo, hakuna Muha hapa. Sasa angalau sasa hili lingekuwa kanisa gani kama hata Muha tena hakuna? Sasa unapompanga yule Mkuria yule mwenyewe yule ambaye ana upendo kwa kweli, lakini kwa sababu ya mazingira yake, yeye akikukaribisha kwa upendo, kama hujamzoea unafikiri amekutukana, kwa sababu yeye neno naomba, asante sana, karibu, jisikie vizuri, hayo maneno tangu anazaliwa hayasikii. Anasikia yale maneno ya sheria yale ya jeshi yale. Lakini ni watu wazuri sana, wana upendo sana. Sasa ndiye amekaa pale, bahati mbaya ni mtu mmoja au Mjaluo mmoja hivi, Mjita mmoja hivi, mkorofi mkorofi kabisa. Ndiye sasa bawabu yetu yuko pale. Mgeni anakuja ambaye sio Mwadventista, mgeni kabisa, anafika hapo anamwambia taja majina. Sasa hajajua utaratibu, ni mgeni, ameona wana nyimbo zinaimbwa, anafika anaambiwa taja majina, hajaambiwa karibu jisikie nyumbani. Anaanza anataja majina, anataja majina. Unajua ukiwa mgeni hauna ujasiri sana, si ndio eh? Unataja, anataja majina hapo, anamwambia ukiingia hapo kwenye mlango wa kanisa, viti vya mbele havina watu, nenda moja kwa moja ukae. Mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni anajisikia kama yuko jehanamu wakati yuko kanisani, anaogopa hata kujitikisa, najua atakosea. Anakaa na tension tangu ibada inaanza asubuhi mpaka inaisha. Lakini hebu fikiria bawabu pale mbele, pale mlangoni, ana smile, anatabasamu kama watu ambao wale wasio na madeni yale ya mikoba, wengi wanatabasamu. Ana furaha moyoni, ana furaha katika Bwana, anamkaribisha yule mgeni. Anafika pale, anamwambia karibu sana, jisikie huko sehemu salama. Anamuuliza majina pale, anasema kama utapenda tafadhali unaweza ukaandika majina ili tuweze kukutambua baadaye. Mgeni anasema hapana, hamna shida, sijisikii kuandikwa. Unajua kuna wageni hawajisikii kuandikwa, si ndio? Si najua hivyo, wapo. Kama anajisikia kuandikwa anamwandika, alafu wako wawili watatu pale, mmoja anakuja naye anamuonesha sehemu ya kukaa. Sasa wageni msiwaweke viti vya mbele, hata ninyi wenyewe huwa hamvipendi, si ndio? Hamvipendi. Kama hamvipendi, hapa uhusiano ulalo, wakili wa uhusiano ulalo nasema usimfanyie mtu ambacho wewe mwenyewe hutaki kufanya nini? Kufanyiwa. Mgeni mwekeni mahali fulani hapo katikati. Msiwatenge pia sehemu yao kama makundi maalum wanakaa kama wamekosea kuchangamana na ninyi. Wawekeni sehemu fulani ambapo watajisikia vizuri. Msiweke viti vya mbele, wageni wengine wanaogopa, kwa sababu akiwa mbele hajui wakati wa kusimama mnasimamaje, wakati wa magoti hajui. Na baadhi yetu kwenye ibada zetu tuna zile nyimbo za kumalizia baada ya maombi, na hatuambii kwamba mkimaliza ombi hili likiisha msisimame, msikae, kutakuwa na wimbo mfupi kwa ajili ya kumalizia maombi yetu. Hatuambii. Kwa hivyo wageni wanakuja hapa, tunaomba, mhubiri yule mhudumu aliyesoma fungu anaomba, naomba, namaliza, wale wageni wanakaa.
Wale wanaoongoza wanaendelea na wimbo, hawajali umekaa utafanya nini. Sasa mgeni yuko katikati, arudi tena au abaki amekaa, haelewi. Kwa hivyo akiwa na mwenyeji wake anakuwa anamwambia tutakuwa hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, anajisikia vizuri sana. Kwa hiyo ubawabu, msidhani kwamba ni kazi ndogo. Ubawabu ni huduma kubwa sana, kwa sababu inatengeneza impression hapa hapa, au kila mtu anajijua. Mna chakula cha wageni? Hamna. Kipo? Kipo cha wageni? Okay. Wakaa pamoja, wakazungumza kidogo, alafu baada ya hapo yeye akarudi kubaki na wageni wengine wanaokuja, anakaribisha wageni wengine, organize mtu fulani ama yeye mwenyewe anamchukua yule mgeni, anamwambia usiondoke, tutakuwa na chakula hapa. Anamtia moyo, anamuuliza umetoka wapi? Je, sabato nyingine tena utakuwepo? Karibu tena Tegeta, ujisikie kuwa na furaha. Ninawaambia atakuja tena, atakuja tena yule mtu. Wazee wa kanisa kazi yao sasa ni ipi? Ni baadaye wao wamepewa lile karatasi, wanaanza kile kitabu, wanasoma, wanasoma matangazo, wanamaliza, wanarudi chumbani. Lakini yule bawabu alishafanya kazi kubwa sana kwa yule mgeni aliyekuja. Kwa hiyo msidhani kuna kazi ndogo kanisani. Kila mmoja ni muhimu. Haleluya. Kila mmoja ni muhimu. Na mimi pale kanisani kwangu tukiwa tunasoma watendakazi, huwa hatuanzi sisi kama ambavyo imezoea wazee wanini, sisi tunachanganya. Tunaweza tukaanza na mwalimu wa watoto, hata uchaguzi wetu tunachanganya hivyo hivyo, tunachanganya. Tunaanza na nafasi yoyote, kwa sababu nafasi zote ni muhimu. Hebu fikirini mwalimu wa watoto. Halo, katika dunia hii ambayo imeharibika kiasi hiki, mwalimu wa watoto mnafikiri ni wa kuchukua mkiwa ni wa kuchagua mkiwa mmechoka? Yaani kibaraza mmeshasuguana asubuhi mpaka mchana mmechoka na chakula kimechelewa. Sasa tunataka tumalizie tujaze nafasi. Mnajaza nafasi kwenye nafasi ya mwalimu wa watoto. Mnaona ni sawa? Mwalimu wa watoto ni bora mmalizie kujaza hata kwa mzee, kwa sababu mzee wa kanisa atakapotuongoza isivyo tutamwelekeza, maana tunajitambua. Lakini mwalimu wa watoto chochote atakachowaambia watafata. Nafikiri hizo ni nafasi za muhimu sana hata za kuanza nazo kwenye uchaguzi. Hiyo mnaonaje? Ya, sio za kuchagua tukiwa tumechoka. Watoto wako katika mikono salama, wanaweza wakaongozwa vizuri. Watoto hawawezi kujitambua, hawawezi kugundua ya kwamba hiki tulichoingiziwa sio. Kwa hivyo mwalimu wa watoto angetakiwa kuwa na sifa huenda bora kuliko hata za mzee wa kanisa. Halo? Ya. Kwa hiyo kila nafasi ndugu zanguni kanisani ni za muhimu sana. Ni za muhimu. Na kila mtu katika jamii ni wa muhimu, ni wa muhimu. Thamani yako ni thamani ya jirani yako. Ukiwadharau watu wengine unapoteza thamani yako mwenyewe, kwa sababu Biblia imesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ili tujue ya kwamba wewe una maendeleo, hatukuangalii wewe vitu ulivyo navyo, tunaangalia jinsi unavyogusa maisha ya watu wengine. Haleluya. Mwandishi mmoja, nimemsahau jina lake, alisema baada ya maisha haya kuwa yamekoma, baada ya kwamba tumefanya, tumesoma, tumekusanya vitu vingi, kipimo cha mafanikio yetu hakitakuwa vile vitu tulivyokusanya. Kipimo cha mafanikio yetu kitakuwa jinsi tulivyowafanya watu wajisikie kwa sababu ya uwepo wetu. Watu hawatakumbuka elimu zetu. Watu hawatakumbuka viwanja tulivyonunua hapa Dar es Salaam na kujenga. Watu hawatakumbuka gari tulizonunua. Watu hawatakumbuka nchi tulizotembelea. Watu hawatakumbuka wageni maarufu ambao, watu maarufu ambao tunawafahamu. Watu watakumbuka yale uliyoyafanya kwa ajili ya maisha yao. Hayo ndio watu watakayokumbuka. Mnajua Dorcas, Tabitha, watu wale kina mama hawakulia kwa sababu ya vitu alivyofanya mwenyewe. Walienda kwa Petro kumuonesha nini? Kumuonesha nguo, kumuonesha vitenge, kanga za wakati huo ambazo amefanya mwenyewe, nguo alizowashonea mwenyewe, walienda kuzionyesha kwa Petro.
Kumwambia sasa ni kama nguzo yetu imeanguka. Na ndiyo maana Bwana anajibu ombi lile, anaitikia mwitikio ule kwa sababu ya huduma ambazo alifanya kwa ajili ya watu wengine. Huu ndio uwakili ambao tunajifunza kuishi kwa ajili ya watu wengine. Kila tendo la heshima unalolifanya kwa mtu mwingine linaonesha uwakili wa Kikristo. Kwa hivyo likiwa tendo jema linaonesha uwakili wa Kikristo, lakini kama ni dharau hata kwa yule ambaye ulimuona ni mdogo zaidi, hiyo inaonesha kwamba umemdharau Kristo mwenyewe. Na sinajua kwamba wakati wale watu wanapoenda anawaambia, nilikuwa mgonjwa, hamkufanya nini? Hamkuja kuniona hospitali. Nilikuwa kifungoni, hamkuja kunitazama. Hawaambii ya kwamba kuna vitu mlivyovifanya vingi kwa ajili yenu na vitambua. Anawakumbusha vitu ambavyo walipaswa kuvifanya kwa ajili ya wengine. Na sasa wale watu wanaanza kushangaa, ni wapi tulipokuona una njaa tukukupa chakula? Yesu anawaambia, kadri ambavyo mlimdharau aliye mdogo kabisa, ambaye wakati mwingine hata kanisani hapa hakutambuliwa. Unajua makanisa yetu kuna watu hawatambuliwi. Kuna watu ambao hata wanapotoa maoni yao hawasikilizwi sana. Kuna watu ambao tumewalebo ya kwamba wao wakitoa maoni yao yanatakiwa yasikilizwe. Huo ni uovu kama uovu mwingine. Sisi wote ni viungo katika mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Na kila mtu ni muhimu sana, ni muhimu. Na yale ambayo mara nyingi tunadhani sio muhimu, tunapoyapima katika jicho la kiroho ndiyo muhimu zaidi. Yale ambayo tunadhani kwamba ni ya kawaida kabisa, wale tunaodhani ni watu wa chini kabisa, ndio watu muhimu kabisa. Ngoja niwaulize kwa mfano. Akina baba naweza nikawapata, lakini akina mama inaweza ikawa ngumu kidogo. Kuna mtu ambaye leo wakati tangu ameamka mpaka sasa hivi hajajiangalia uso. Yaani umeamka ukakurupuka tu ukavaa nguo kujitazama uone kama mambo yako sawa, tongo na nini. Kuna mtu hapa? Yaani umejiamini, umejiaminisha mimi niko sawa nikilala, nikinawa hata nisipojiona niko sawa, huwa sitoi matongotongo, niko sawa. Kuna mtu hapa? Angalau nipate mmoja. Mwanamke usijisumbue kunyosha. Kuna mtu hapa? Bado jamani, mvua za mawe bado wakati haujafika kwa lile pigo la mvua ya mawe. Wakati wake. Wewe hujajiangalia kabisa. Kweli kabisa kabisa. Okay. Kuna mwingine? Mnafikiri kwa nini mlijiangalia? Ili muondoe kasoro, si ndio? Mpendeze. Kwa sababu hapa mbele ni muhimu. Hapa mbele ni muhimu. Hata vijana ingawa huwa tunawaambia mnapochumbia angalieni sana tabia. Tabia ni ngumu kuifahamu. Ni vizuri uangalie binti ambaye unavutiwa naye, si ndio? Ya. Tabia ni ngumu kuigundua mapema. Ya, vutiwa naye, akuvutie vizuri. Usijisikie aibu kusema huyu ni mke wangu. Ya. Ujisikie vizuri kumtambulisha. Na wewe binti pia usiseme miaka inasogea uolewe kwa yeyote yule, miaka haisogei. Unaweza ukaoana naye na umpendi na Mungu akawachelewesha kufa. Mkaishi ile miaka iliyobaki mingi unateseka, unateseka, unateseka kuliko ulivyokuwa mwanzoni. Kwa hivyo usiolewe au kuoa kwa sababu muda umeenda. Oana na mtu ambaye unavutiwa naye. Achana na mambo na kagua tabia. Tabia huwezi kuzijua. Angalia anasali hapa ni mzuri, anahudumu hapa katika mambo ya kawaida haya haya tunamuona. Tabia zinajificha. Tabia huwezi kuijua, si ndio? Wewe ni nani ujue tabia? Ugundue kitu kilichoko moyoni, achani kudanganyana. Vutiwa naye, mfurahie, oana, vumilianeni, chukulianeni. Bwana awabariki mzae watoto, waambieni na wao wawe makini pia baadaye. Nyie mtakufa, wao wabaki wachukue majina yenu na kila kidogo mlichopata wanachorithi. Basi maisha yaendelee kama Yesu atakuwa bado hajarudi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuoana na mtu ambaye unampenda, sio kwa sababu kuna mambo mengine ya nje yaliyokusukuma. Hapana.
Baada ya hapo sasa ndio mtaanza kutumia, ambaye ana akili zaidi mtatumia za kwake, mambo yataendelea, Bwana ataendelea kuwatendea fadhili. Kwa hivyo mara nyingi tumefanya hivi, tumejisafisha uso ili tupendeze. Lakini unafikiri kwa nini leo hujawaza kuhusu kongosho lako? Kongosho. Kuna mtu anawaza kuhusu kongosho leo? Yaani umeamka unasema hivi, Mungu kongosho langu liko sawa Mungu? Yaani ukajiongelesha kuhusu kongosho. Kuna mtu amekumbuka kongosho leo? Mnafikiri kongosho si muhimu kuliko hivi mlivyohangaika navyo? Kongosho ikiwa na changamoto, si unajua madhara yake. Kuna mtu amewaza kuhusu ini. Yaani nawaza tu ini langu sio linafanyaje kazi, Mungu wangu. Mungu endelea kulitendea fadhili ini langu. Figo. Hatujawaza kuhusu figo. Lakini kutokuwaza kuhusu figo inamaanisha sio muhimu. Figo ni muhimu kuliko hata ukitoka na matongotongo ukatoka una masizi, sisi tunakushangaa, lakini kama figo liko sawa, masizi ni kitu gani? Masizi yanaondolewa na kikombe tu kimoja cha maji, lakini kurekebisha figo lililoharibika, sisi tunajua changamoto yake. Kwa hivyo vitu ambavyo mara nyingi tunaviongea sio kama ndio maana inamaanisha ni muhimu, hapana. Hata idara ambazo tunaziongea mara nyingi kanisani haimaanishi kama ndizo muhimu, hapana. Ziko nyingi ambazo ni muhimu, lakini kwa sababu ya mazoea tumejitengenezea mazingira ya kuona nafasi hii ni muhimu zaidi kuliko nyingine. Sisi wote tunakamilishana katika Bwana. Bwana ndiye ambaye ndicho kiwango cha mwisho, yeye ndiye kiwango cha mwisho cha ukamilifu. Na tunapojifunza kuhusu uwakili wa sisi kwa sisi, inatufanya wote tuwe level, asiwepo ambaye atapandisha mabega kuliko mwenzake, kwa sababu anayetuzidi sisi ni Mungu na Mungu peke yake. Na sasa katika zama za giza hapo kuna kitu kiliwekwa pale. Mwanadamu askofu aliwekwa juu kidogo hapo ili awazidi mabega wanadamu wengine wote. Alafu akitoka huyo askofu alikuwa anaingia Kristo. Kwa hivyo askofu hapo alipopandishwa juu kidogo akajiita kwamba yeye ni vicar of Christ, yeye ni mwakilishi wa Kristo duniani, akachukua nafasi ambayo ni ya Kristo. Kwa hivyo akatengeneza mazingira ambayo tunatakiwa tumuone yeye kwanza kabla ya kumuona Kristo. Lakini mpango wa Mungu ni huu kwamba ukitoka kwa mwanadamu, anayefuata sio mwanadamu tena, ni Kristo na Kristo pekee. Hakuna mwingine ambaye yuko juu kidogo kuliko wenzake. Huwa nawaonea huruma hata baadhi ya washiriki wetu hawa hawa. Mnahangaika sana kuwatafuta baadhi ya wachungaji, mnasafiri kwenda mbali. Hapa mnaye mchungaji Mahembea, lakini kuna watu hata mkiwa na mambo yenu mna mchungaji wenu yuko Tarime, yuko wapi, yuko Musoma, yuko Dodoma, yuko huko, ni mchungaji wako, kwamba yeye ukiwasiliana naye maombi yako yanajibiwa. Huo ni uovu kama uovu mwingine. Yesu anajibu maombi hapo ulipo. Achana na mambo, mimi nina mtu wangu. Siku akiteleza akaanguka, wewe pia lazima utafanya nini? Utaanguka. Huyo uliye naye hapo wakati huo ndiye ambaye wingu la utukufu liko kwake, na ndiye ambaye Bwana amemkusudia akutumikie kwa wakati huo, na huyo ndiye ambaye Bwana atapitisha mapenzi yake kwake. Hakuna mwingine. Wengine mnasafiri kwenda mbali, wengine mnaanzisha biashara, mnamlipia mpaka nauli mchungaji kutoka Kigoma, kutoka Arusha, kutoka wapi aje kuombea biashara zenu. Bwana awakemee. Bwana awakemee. Halo? Naongea na mtu fulani hapa ambaye una namba ya mchungaji wako. Namba ya mchungaji wako. Una namba ya mtu wako ambaye tuko hapa kanisani, tuko hapa, tunatakiwa tushauriane sisi kwa sisi. Una mtu wako ambaye unamshirikisha mambo yetu ili akupe maoni yake uyalete hapa. Bwana akusahaulishe maoni hayo. Hili kanisa ni la kwetu, tutashauriana sisi kwa sisi na Bwana atatutumia sisi na mchungaji wetu kufika mahali ambapo amekusudia. Hakuna mtu mwingine ambaye ni bora kuliko wengine. Hakuna. Na huwa nawaambia hapa kwamba mkisubiri Mjae hapa kanisani. Amekuja Elton Kora, Pastor Elton Kora ambaye ndiye mwenyekiti wa General Conference. Sasa anakuja Tegeta ili mjae. Ninawaambia kwamba Pastor Elton Kora hakuna siku ambaye atakanyaga hapa Tegeta. Haleluya. Halo? Haipo. Kwani yule president wetu akija hapa Tanzania, mnafikiri kweli atakuja Tegeta? Atakuja Tegeta kweli? Hapana, labda mlikamilishe hili jengo livutia, bado na wenzio wanajenga pia. Hamjengi peke yenu. Atakuja makanisa yenye historia ya Ukristo ulivyoanza hapa nchini, si ndio? Atakuja Magomeni kwa sababu pana historia ya Ukristo hapa Dar es Salaam na Pwani. Atakuja pale. Akienda Mwanza ataenda Kirumba kule. Hawezi kwenda si wapi kule Misungwi kule ndani ndani, hataenda kule. Hawezi kwenda Misungwi ndani ndani, si kule wapi, hawezi. Kwa hiyo mimi nikisimama hapa kwa sasa hivi ambaye nawahudumia, mimi ndo Elton Kora mwenyewe. Halo? Ya, msimsubiri eti atakuja, mimi ndo nimekuja kwa niaba yake. Kila mtu ni muhimu katika shamba hili la Bwana na kila mtu ni muhimu kanisani. Ndiyo maana ya uhusiano wa sisi kwa sisi, tuheshimiane, tuthaminiane. Huo ndio mpango wa Mungu kwetu. Mungu amekusudia kwamba familia zetu ziwe ni kanisa la kwanza, kwa sababu huu ndio uhusiano ambao Mungu anauhitaji. Ikiwa kanisa la nyumbani litakuwa imara, kanisa la kanisani pia litakuwa imara. Watoto wetu tuwafundishe ya kwamba wanatakiwa kuwaheshimu watoto wenzao bila kujali hali zao za maisha. Halo, tuwafundishe watoto wetu wawaheshimu watu wowote, wawe wadogo wawe wakubwa, wawe ambao watawasaidia au ambao hawatawasaidia. Ulimwengu una misemo mingi, na ninyi huwa mnachukua mnadhani ni misemo ya kweli. Kuna msemo wa hovyo kabisa ambao huwa mnautumia, unasema tenda wema. Sio ule watenda wema uende zako, hapana. Unasema tenda wema kwa sababu atakaye kuzika humjui, si ndio? Unaelekeana hivyo eh? Au mwingine unasema usimdharau usiyefanya nini. Kwa hiyo unayemjua, nyewe mnaonaje? Usimdharau usiyemjua. Kwa hiyo unayemjua umdharau, si ndio? Sasa Biblia haisemi hivyo ndugu zanguni. Katika hizi amri sita hizi, ya 5 mpaka ya 10, neno la Mungu linaendelea kutukumbusha kwamba usimdharau mwanadamu yeyote, uwe unamjua uwe haufanyi nini. Hata hivyo maisha yetu yana namna nyingi sana za kuwanyenyekeza watu. Tuna visa vingi vya watu ambao walikuwa na mabega sana kama kina Nebukadreza, walikuwa wanatembea hakuna anayeweza kuwagusa. Mtu anakuja tu anakunyang'anya hata shamba lako, ukijaribu kufuatilia nakwambia, wewe unanijua mimi, wewe unajua mimi ni nani? Anasema mimi simu yangu tu moja inaweza ikabadilisha maisha yako yote, ukawa ni mtu ambaye hutamaniki kwa simu moja. Lakini tumeona katika nyakati hizi hizi matokeo yakawa kinyume kabisa, wakawa watu wa kutiwa huruma tena. Ninyi hamjaona? Mimi nimeona pia, nafikiri na ninyi mmeona. Tumeona watu waliokuwa na viburi, ambaye anaweza akakukanyaga alafu akakwambia sema ni shilingi ngapi nikulipe. Anakupiga na anakuzuia kulia, anakwambia nyamaza, chukua fedha uende ukajikimu. Wapo watu waliokuwa na viburi, lakini katika nyakati fulani fulani za maisha haya wamenyenyekezwa sana. Mfalme Nebukadreza katika Danieli sura ya 4 tunamuona akienda kuishi porini kama wanyama. Miaka 7 ikatimia, ndipo akili ikamrejelea ya kwamba mimi kumbe ni mwanadamu tu, vyote nilivyokuwa navyo havikuwa vya kwangu, yuko mmiliki halisi. Haleluya, yuko mmiliki halisi. Kwa hivyo neno hili linatukumbusha tunapoenda kuomba ya kwamba watoto wetu tuwakumbushe kuheshimiana, tuwakumbushe.
Ya juu sana, atamwambia maneno mengi sana. Ninaomba mwaruhusu walimu wa watoto Tegeta wawafinye watoto wenu ili wawafundishe. Akimfinya usije ukaona kama amemuonea. Kwanza walimu hapa mnawalipa walimu wa watoto, si wanajitolea? Wana tayari wana nia nzuri, wana makusudi ya kufanya watoto wenu waweze kuwa vizuri. Wakiwaelekeza ninyi wapeni support, wakiwahitaji Jumapili asubuhi hapo kwa mafundisho wapeni support, kwa sababu tayari wamejitolea. Waambieni watoto wenu ya kwamba, huwa mimi nawaambia wa kwangu, ninao wawili, yule wa pili bado hajajitambua, lakini yule wa kwanza anajitambua. Huwa namwambia kabisa kwamba si mnaniona sasa hivi nipo hapa tunacheka, tunafurahi, lakini ujue kwamba kuna siku sitakuwepo. Utakuwa umeenda wapi? Nitakuwa nimekufa. Kwa sababu lazima kuna nyakati ambazo nitakufa. Tukiitumia umri bila ajali na vitu vingine, mtoto wangu hawezi kufa kabla yangu, si ndio? Tukitumia umri, kwa sababu namzidi miaka mingi. Kwa hivyo tukitumia umri tu wenyewe ni kwamba mimi nitatangulia kufa, ukiachana na emergency nyingine. Kwa hiyo waambieni watoto wenu ya kwamba kuna nyakati watakuwa wenyewe. Tumewaona watoto waliolelewa wasiguswe chochote, kila anachotaka akilia tu kidogo, huyo mtoto huwa halii, hatakiwi kulia. Wageni wanakuja hapo, kanawarukia kwenye mabega, na mama anasema huyo mtoto mkimnyima hizo simu atalia, mwacheni hivyo hivyo, ndivyo amezoea. Kanaitwa ka junior. Junior, ukisikia mtu anaitwa junior, junior, katoto kamezaliwa kenyewe, wazazi wamekasubiri kwa miaka mingi, lakini unamuona mtoto aliyesubiriwa kwa miaka mingi, Isaka, bado alikuwa mnyenyekevu mpaka mauti ya msalaba, akiwa ni mfano halisi wa Kristo ajaye, akiwa mpaka pale amewekwa kwenye madhabahu, kisu cha baba kiko hapa. Baba alikuwa ni mzee, ndugu zanguni, asingeweza kumzuia chochote ambacho angetaka, lakini mtoto mmoja pekee, lakini alijifunza akafundishika ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya! Usiseme nina kamoja tu, siku moja katabaki kenyewe. Migogoro mingi sana ya urithi, mingi sana ya urithi. Wazazi wanapokufa ni kwa sababu watoto hawakuandaliwa kuishi tangu mwanzoni, wakati wazazi bado wapo. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu ya mifumo iliyobadilika, muda mwingi tuko tunatafuta mali na wao hatuna muda nao, wako shule. Tunadhani ni watoto wetu, kumbe ni watoto wa wengine, ni watoto wa shule, ni watoto wa dunia. Baadaye tunapojaribu kutafuta sasa chemistry ya pamoja, tumeshachelewa. Tunabaki tumewachia vitu vingi, lakini hawawezi kumanage. Baada ya muda mfupi wanauza kila kitu, wanakuwa wahitaji kama wale watoto ambao zamani waliwaona wakiwa wahitaji mitaani, wao wakipita na magari na baba zao, sasa ndio wamekuwa vile vile na kuzidi. Tuwafundishe watoto kumheshimu Bwana, tuwafundishe watoto kuheshimiana wao kwa wao, wasiwatendee vibaya watoto wenzao, kwa sababu Bwana ametufanya sisi kuwa mbaraka wa watu wengine. Haleluya! Jioni ya leo, haya ndiyo ambayo Bwana amekusudia tuyafahamu. Mimi na wewe na yule wote tuko sawa. Tunazo tofauti zetu kadhaa, lakini mbele za Mungu wa mbinguni wote tuko sawa. Kwa hiyo unapotoa kitu fulani kwa ajili ya kanisa hili, hata yale magoli ambayo tunafanya sio magoli realistic sana, lakini angalau ni makadirio tu. Sasa tuna mchango fulani wa 50,000, hapa hatuwezi kufanya mchango wa 50,000, milioni 50 hapa Tegeta. Usitake wewe utoe 100,000 sawa sawa na yule ambaye ana struggle sana na yeye anafikisha 100,000. Usitoe kwa sababu ya goli lako, toa kwa sababu ya baraka zako. Kile ambacho Bwana amekubariki fanya sawa sawa na wingi wa baraka za Bwana. Hata hivyo imeandika, kila mmoja kwa wingi wa vitu au vichache alivyo navyo atadaiwa sawa sawa na vile ambavyo Bwana alimpatia. Jambo la uhakika ni hili, tunapoenda kuomba, Mungu wetu sio dhalimu. Mungu wetu sio nani? Sio dhalimu. Kwa nini nasema hivi?
Mungu wetu hawezi kukudai ambacho hakukupatia. Hawezi. Huwezi kwenda kukopa ili uje utoe zaka, si ndio? Unakopa ili uje urudishe zaka? Hapana. Ni mpaka upate kwanza, upate faida, katika faida ile ulete zaka, ulete sadaka, umshukuru, ufanye na shughuli zingine. Bwana hata kudai ambacho hakukupatia. Na ninataka niwahakikishie pia, Bwana hawezi kutupatia wote kwa usawa. Atatupa kwa nafasi tofauti tofauti, kwa sababu nyingi sana. Bwana kwa hekima yake mwenyewe ameamua kutupatia kwa viwango tofauti ili tuendelee kutegemeana na kuchukuliana. Kwa hiyo ukiona kuna mtu umemzidi kitu fulani, badala ya kujivuna ujue una majukumu kuliko yeye. Kadri ambavyo Bwana anakubariki kwa maarifa, kwa uchumi, kwa chochote kile, unaongezeka na majukumu pia. Majukumu yanapoongezeka, wewe unatakiwa uendelee kumshukuru Bwana, kwa sababu kadri ambavyo anakubariki yeye mwenyewe ndiye pia anayekupatia majukumu. Na kila mkono ambao unanyoshwa kila wakati unakuwa ni mkono imara zaidi. Mifereji inayopitisha maji kila wakati ndiyo mifereji ambayo haizibi. Haleluya! Mkono ambao unanyosha na kushuka, unanyosha na kushuka, ndiyo mkono unaofanya mazoezi, na baada ya muda unakuwa imara kuliko ule uliopooza umetulia. Kadri ambavyo tunaendelea kunyosha mikono yetu, ndivyo mikono yetu inavyozidi kuimarika. Bwana atubariki katika jioni hii ya leo, atukumbushe wajibu wetu sisi na majirani, sisi na watoto wetu, sisi na washiriki wenzetu, tujue ya kwamba Bwana ameziweka tofauti kwa ajili ya hekima yake mwenyewe. Tusimame tupate maombi, na ninaomba ule wimbo tuimbe tena, ule wimbo tuimbe tena, wimbo 166. Furaha kwa ulimwengu haitaletwa na Mungu anayeonekana hivi. Sisi ndio ambao tutakuwa mawakili wake wa kuileta furaha kwa ndugu zetu kwa ulimwengu. Furaha kwa ulimwengu. Mwimbishaji tafadhali tuanzishie huu wimbo namba 166. Kwa ulimwengu Bwana
Atakuja.
Imba, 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 Bwana atakuja. Kila moyo umpokee. Viumbe imbeni. Beti la tatu. Atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa yote haki yake, atafundisha ajabu za pendo kwa watu wake. Ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake. Ndugu zanguni, tumeumbwa wote kwa ajili ya kutegemeana. Kila mmoja ni muhimu kwa mwenzake. Kila aliyeko pembeni yako, kulia au kushoto, nyuma au mbele, Mungu amekupatia huyo kwa ajili ya kumhudumia. Huduma ni nyingi: kumtakia mtu heri, kumbariki, kumjulia hali, kumsaidia kile ambacho unaweza kufanya kwa ajili yake. Yako maombi ambayo watu tumewaombea, wamekuja kwetu tuwaombee, wamekuja kwetu tuwasaidie, lakini sisi tumeishia kuwaombea. Mtu anakuja kwako ana shida ambayo iko ndani ya uwezo wako, badala ya umhudumie unasema tupige magoti, Bwana atende muujiza. Unataka muujiza gani wakati huo tayari ndio muujiza wenyewe? Badala ya kuomba kwa ajili ya muujiza, hebu fanyika muujiza kwa rafiki yako. Haleluya! Wewe ndiye uwe jibu la maombi yake, na siku moja asimame mahali fulani ashuhudie ya kwamba nilikuwa katika nyakati ngumu kabisa, lakini mtu fulani Akaninyanyua. Leo niko hapa kwa sababu alijitahidi. Haleluya! Watu waseme mazuri ambayo ulifanya. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu umetukumbusha kwamba amri ya 5, amri ya 6, ya 7, ya 8, ya 9 na ya 10, zote hizi Bwana ni kwa ajili ya mahusiano yetu sisi kwa sisi, na umetukumbusha kwamba ni muhimu sana. Ninawaombea watu wote hawa na mimi nikiwemo. Tusaidie Bwana, tufanye sehemu yetu. Ulimwengu unapofundisha kujilimbikizia mali, sisi Bwana tufundishe ya kwamba kujilimbikizia mali ni utapia mlo. Kujilimbikizia mali Mungu ni kuvimbiwa. Tunaomba utusaidie kutoa kwa ajili ya wengine ili tuendelee kupokea baraka zako. Tuna uhakika kwamba kwa sababu umetupa majukumu ya kufanya, utatupa pia na namna ya kuyafanya. Tuwezeshe wote, kila mmoja kwa mwenzake, tuchukuliane, tuhurumiane, tusameheane, asiwepo ambaye anajiona ni kinara kuliko wengine, kwa sababu Bwana umetukomboa wote kwa usawa. Na neno lako linasema ya kwamba Yesu anapokuja mara ya pili hatachukua watu ambao walikuwa na vitu vingi kuliko wenzao, atachukua watu ambao waliishi maisha ya uchaji, maisha ya Ukristo ya kuhudumia wengine. Tufanye tuwe watu hao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.